Lolkuniani livestock market in Samburu County is said to be the biggest in East Africa. It brings together pastoralists from the counties of Turkana, Baringo, Isiolo, Pokot and Samburu itself. Now often embroiled in hostilities of one kind or another, the communities participating in the buying and selling of animals have, however, confessed to getting along very well on market days, that is, every Thursday. Their prayer is now to extend this goodwill to their homes in order to end the perennial war and cattle rustling. This comes at a time when Kenya is, of course, mourning the loss of over 60 lives at Nadome village in Turkana County last week.
It is not just an ordinary market day here in Samburu, but also, most importantly, a peaceful day. This is why, for years, cattle rustling has characterized this part of the country. The Samburu, Burji, Turkana, Borana and the Pokot communities clashing over water, pasture and supremacy too. Lives being lost and families displaced are quite a common occurrence. But the Lolkuniani livestock market has brought about a rather new and welcome twist to the conflict, uniting all the communities.
Sasa kama hakuna amani, mimi nitauzia nani hizi mbuzi? Hizi mbuzi nanunua kwa Wasamburu wenzangu, nitauzia nani? Wanakuja kutoka all the way kutoka kwao waje wanunue mpaka hadi hapa nyumbani kwetu. So wakisema hakuna amani, barabara ya Isiolo Ngaremara watapitia wapi waje wanunue mbuzi zangu?
Hii mambo ya cattle rustling imeanza kupungua ndani ya community yetu. Hii mambo ya highway robbery imeanza kupungua katikati ndani ya community yetu, na development mingi imekuja kwa hii soko kwa sababu biashara imekuja.
It goes beyond enjoying the peace that comes with the unity. The communities are also making money, good money, with estimations of between 2 to 5 million shillings being exchanged here weekly. However, the communities do feel that more needs to be done to better the markets.
Hii barabara si mzuri, hii barabara lagalaga hii imeporomoka na maji. Sasa hii lori sisi naitisha kitoka Moyale, kitoka Marsabit, hatupati gari hapa. Hiyo ni shida pia, tena gharama ya gari ni juu. Tena hapa sisi nalipa sesi juu sana kodi, sababu mbuzi moja ni 100, export ni 50, 150. Sasa kitoka Nairobi sisi hii gari imekomboa 50,000, ikirudisha na gharama hii yote sisi naumia.
Their hope now is that peace shall prevail beyond just the market day. Ian Wafula, KTN.